Mungu atakujalia utapata vingine tu.
Sasa na wewe Mungu atakujalia polisi utatoka na kupeleka polisi. Na kupeleka polisi.
Mama una roho mbaya wewe.
Nakwambia huko ndio naenda polisi.
Wewe
Na kwa yani sasa
Ya Mungu. Haya maisha haya niacheni. Kwani saa ngapi? Jua linawaka. Saa 5 hizi sijatia chochote mdomoni. Kama kweli shida hii. Ya Mungu. Saa 5 sijatia chochote. Sasa bwana Sauti ndo atanipa ushauri kuhusiana na masuala yote ya maisha. Ndugu yangu vipi ndugu yangu?
Amani vipi mzee wangu?
Mambo safi kabisa.
Mambo shwari tu vipi?
Ndio.
Karibu.
Asante bwana, mambo zaidi.
Salama kabisa.
Shwari kabisa.
Shwari, sijui uko utokapo.
Bwana, shida tu na mikasa.
Shida?
Bwana, changamoto maisha wewe acha tu changamoto maisha haya kuna changamoto.
Changamoto gani tena wewe mzee?
Wewe acha tu. Yaani mwana wani, maisha ni changamoto. Yaani maisha ni changamoto ndugu yangu.
Maisha changamoto ya nini sasa?
Yaani mpaka sasa hivi naangalia muda wangu hii saa 5 sijatia chochote mdomoni. Sijatia chochote.
Kwa hiyo nikusaidieje mzee wangu?
Sasa ndo naenda tupange mipango kama ikiwezekana labda tushauriane kwamba tufanye kitu gani tupate maisha. Ndio inapokuaga. Bana. Tutafute simu issue za simple simple zile. Tupate la duniani.
Tatizo wewe mzee unapenda kubweteka sana.
Sasa kubweteka mtu wako ni kama mawazo sina sasa. Ninabweteka vipi?
Unachagua kazi, ndio maana watu hawataki kukushtua.
What?
Yaani
Mimi sasa hivi niko tayari kazi yoyote ile. Kazi yoyote ile, kasoro tu kazi nyingine za ajabu namna, lakini kazi yoyote ile.
We fursa kibao zinatokea hapa mtaani. Unaambiwaga kila siku pana kazi hii, pana issue hii, toto kajitokeza tukafanya kazi. Hutaki. Sasa nataka nikusaidie.
Sasa fursa nyingine naoga sio.
Haya basi mimi na plani moja tu.
Ndio.
Kama utaipokea lakini.
Haina problemu. Nakusikiliza.
Na kuona wewe mjanja mjanja na hii kazi nakufaa.
Mimi mjanja sana we. Mimi niko vizuri.
Sasa pana issue moja leo kuwepo.
Ndio.
Hapo naingia madukani. Si unajua kwenye sasa hivi issue ipo kwenye maduka.
Maduka.
Kwenye maduka sasa hivi kwenye issue.
Kuuza. Kuuza duka.
Sio kuuza duka, kuchukua maokoto.
Sasa unachukuaje maokoto?
Ni hivi, hapo naingia zako. Sio maana Oh no.
Kona kona.
Saka saka mwana hiyo inaitwa.
Saka saka mwana.
Ndio maana yake.
Inapatikana wapi saka saka mwana hiyo?
Hiyo saka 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 mwana hiyo. Ina maana ukiniacha mimi dakika 0. Nikiingia lodi, nikirudi hapa. Lazima upate kula.
Au sio?
Ndio maana yake.
Kwa unaenda kutumia
pale ni sela.
Sela hiyo.
Hapa inatumika ni sela tu. Hapa ni mjini.
Hapa sasa tusiandikie macho mate na peni hivyo, twende basi tukamwage hiyo sela.
Mwende na nani? Sikiliza mzee wangu. Ngoja mimi nikakuonesha maajabu. Tulia mimi niende nirudi. Alafu niete hapa hapa.
Unakuonyesha maajabu.
Nataka nikuletee maajabu, sio nikuoneshe, nikuletee maajabu.
Haya sawa.
Sawa mzee wangu.
No problem.
Nakufundisha kazi.
Dukani.
Haya kuhusu. Oh shit. Haya kuhusu. Tulia nikufundishe kazi.
Okay. Ili jamaa hili na ukiliweka kwenye ujambazi limo. Ukiliweka siji kwenye panya rodi ndo mkuu wao limo. Ngoja tuone. Sasa naenda kutapeli vipi sijui. Haya.
Dada yake. Oya bibie. Naona una chati chati.
Mambo mtandaoni.
Ni kweli kabisa. Hasa ukiwa na simu kubwa unatamba tu.
Karibu.
Asante, pole na majukumu.
Asante. Ndio kazi zetu hizo.
Bwana.
Karibu.
Asante, shakaribia. Sukari bei gani hiyo kilo moja?
Kilo moja 2000.
2000. Nije pakiti 3.
Oh no.
Hizi hapa bosi wangu. Na nini kingine? Samani mfuko sina, nimeishiwa mifuko mteja wangu.
Bila samani usijali. Tutanunua mfuko tu. Alafu huo mche wa sabuni bei gani huo?
Sabuni
Jamaa.
Jamaa shilingi 1800.
1800. Nige miche mitatu.
Kila siku mambo wateja kama hawa. Mbona ningefungua maduka mawili mawili.
Kweli kabisa. Mteja ndiye mfalme bwana.
Mbona maduka yanajiongeza haya?
Kweli kabisa ni.
Mifuko imeniishia jamani.
Usijali mama, tutanunua. Sawa eh? Tutanunua tu mfuko.
Okay, kwa nani tena?
Nige na hiyo dawa mswaki hiyo.
Au dawa ya meno.
Dawa meno. Sawa eh?
Oh no.
Mteja mfalme bwana. Za bei gani kwanza?
Hizi shilingi 1200.
1200. Ah, lete tatu.
Haizi hapa. Hapa.
Sawa sawa. Alafu nige na ile pale nini mafuta gani yale?
Nini papers?
Ile pale jirani na nini ile?
Bambino.
Sogea nikuoneshe ile nini ile? Ile pale.
Nini?
Sijui mafuta gani anaitwa yale.
Ni mafuta ya kupaka.
Mafuta ya kupaka yale. Majina ya Kiingereza mama. Kusoma mali. Ah, sio haya bwana. Mafuta gani haya?
Basi jamani.
Ah, haya mafuta bwana ukipaka unapauka kweli. Mafuta gani mama hayo?
Jaribu baby care ni mazuri.
Au sikiliza baba.
Au.
Njoo kwanza. So kesi. Hivi vitu nitakuja kufuata baadaye kidogo.
Kwa unalipia kabisa eh?
Hapana, naenda afu narudi tena. Wewe viweke tunarudi dakika 0 tu.
Ui kaka, sasa si usumbufu jamani. Umenitolesha mavitu vyote afu ununui kakaangu kweli?
Hapana dadangu, mipango sio matumizi. Nimeangalia kipato changu hakijakidhi mahitaji kuchukua hivyo vitu. Kwa hiyo nitoke kidogo, nikirudi nitakuja kuvichukua.
Jamani.
Nisamee bure tu dadangu.
Sawa, hamna tatizo.
Nisamee tu bure dadangu. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Nisamee bure tu.
Haya.
Asante. Maisha haya.
Afu watu wengine jamani ni wasumbufu. Amenitosha na vitu vyote, mimi naangalia najua nimepata hela, riski imekuja, vitu vitatu vitatu. Jamani. Sawa bwana, tafanyaje? Hizi dawa zilikuwa tatu, sabuni ni tatu. Ngoja kwanza. Hivi si vilikuwa vitatu vitatu jamani? Yule baba ni mwizi. Nimeibiwa jamani. Ya yule baba ameniibia jamani, sabuni zilikuwa tatu jamani, dawa hizi tatu na sukari jamani, kumbe mwizi yule baba. Ananiambia mimi jamani. Jamani. Sasa amepitia wapi jamani kaniibia? Jamani.
Mwanaume anarudi sasa. So natoa mimacho kangadu.
Sasa mbona umenenepa kwa pamoja limevimba?
Unasemaje?
Unajibu umetoka nayo ajibu.
Sio mwanaume anarudi kazini. Sio mimacho tu kangadu.
Sasa kazini ndio mbona naona kwa hapa limevimba. Kwa hapa limenenepa unajibu. Kutoka pale unajibu.
Tunajibu. We kaa hivyo hivyo, mimi ndiye mwanamume, tulia nikuoneshe kazi. Unaona madini haya? Sio umeona madini haya hajafunguliwa.
Wewe kweli mwizi.
Unasema mi professional, sio mwizi, sema professional. Shika. Shika kwanza uone madini. Sijamaliza hapo.
Bwana.
Angalia mashine inakotoka huko.
Bwana njaa kweli kweli.
Angalia mashine inakotoka huko.
Oh no.
Kila kitu kipo.
Sukari.
Ndio maana yake. Umeona mali?
Hapo chai mwanzo mwisho.
Sasa unachelewa wapi?
Wewe kweli kiboko wewe.
Eh?
Wewe noma.
Sijamaliza bado. Kuna mambo yetu ya dawa. Wewe chezea we kisauti we. Lazima ung'ae meno.
Na white dent tena.
Ndio maana yake lazima ung'ae meno.
Awe kiboko we.
Sasa.
Haya, hebu niambie eh? Umeibaibaje? Na mimi nikabatishe kidogo. Wewe mwenzangu umechukua chukuaje hapo dukani?
Hapo dukani? Mimi nimefika pale nimefanya mwenyewe mambo yangu, nishakwambia mambo ya sela. Nimemwaga sela.
Mwaga sela, mwaga sela, mtu akajaa. Ndio maana yake.
Sasa wewe mwaga sera, sasa mimi ndo kiboko sasa.
Acha masiara.
Yeah. Mimi sasa ndo naenda kumwaga sera za ajabu kuliko wewe. Wewe umechukua visukari hivyo?
Uniwezi wewe. Ndio maana yake.
Ameenda kuja na bidhaa kede kede. Yeah.
Wewe kipindi cha mawingu hii lazima chukua sukari. Mawingu haya.
Ngoja niende na mie sasa.
Naenda mwanangu.
Au sio?
Naenda baba.
Sasa mimi kiboko. Mimi nachukua bidhaa naenda kumaliza duka lote. Yaani mimi nabeba duka zima.
Ukiweza kubeba duka zima, mimi nitakupigia, nitakufanyia
Anyway.
na vyao vyangu vyote nitakufungia, nitakupachika wewe.
Ila wewe mwizi.
Mi professional.
Ngoja basi na mimi nikatesti maisha, lakini mimi niko vizuri.
Wapi?
Naamini kabisa mimi nafunga duka lile lote kwa raha zangu.
Una ubavu huo.
Yeah, nabeba duka zima.
Ukiweza kubeba duka zima, mimi nakupigia saluti.
Basi wewe subiri uone kazi.
Sawa.
Ila nakukubali wewe kweli mwizi.
Mimi ni professional, sio mwizi.
Ya Mungu.
Si wewe mwizi, mimi professional.
Naenda kubeba duka lote.
Sawa, kwamishe baba, kwa pambane.
Wewe tumechukua visabuni hivi. Muuza duka.
Karibu.
Kumbe mwana mama.
Eh.
Jamani, kwanza nikumwagie sifa zako, sawa? Mwenzangu umependeza.
Kweli.
Hasa miwani uliovaa kama daktari.
We.
Hongera.
Napenda kusifiwa.
Sana. Ndiyo mama, tusipoteze muda muuza duka, sawa?
Eh.
Tusipoteze, kuna tufanye vitu space impossible. Ile juisi ile pale, ile juisi ile.
Eh, juisi ya chungwa.
Juisi ya wale ya wazungu wanasema orange.
Eh.
Haya, hebu kwanza lete tatu kwanza nitathmini, lete kwanza tatu kwanza niangalie, lete tatu kwanza.
Ah, okay.
Za moto lakini.
Utaka za baridi mzee?
Za baridi wewe.
Jamani.
Sije nikapata kifadulo. Za baridi sio nzuri.
Vichwa virefu juu huko.
Sasa hapa
Ngoja nikupe hizi hapa.
haina shida. Sio mbaya. Nitathmini kwanza kama tatu.
Tatu. Okay. Mfuko mzee wangu sina mfuko.
Hapo sawa.
Na nini?
Hapo ikiwezekana. Zile sabuni za kufulia zile pale za unga zile.
Ah, okay. Ah, hizi hapa nazo ngapi?
Hebu lete kwanza sabuni ya unga pale juu kwanza niangalie. Ni sabuni za unga. Nizi za unga pale. Hizo sabuni za unga hizo.
Eh, haya mzee. Hizi hapa, sabuni.
Sabuni za na nyingine nani?
Na nini? Nini? Ah, mafuta.
Oh no. Hiyo kwa hapo juu. Kwa pale juu pale.
Nini mzee?
Oh shit! Hiyo nani hiyo hapo hiyo?
Nini mzee? Nini nikupe? Mafuta.
Mafuta.
Ah, okay. Na mafuta eh? Sawa sawa. Haya mzee. Afrocare, mazuri sana haya mafuta.
Mazuri.
Eh, mazuri.
Haya mama, sasa basi hebu tuangalie hapo. Jumla jumla vitu hivi ni vyote vinakuwa shilingi ngapi mama?
Ah, hapa inakuwa 1500, 3000, 5000.
5,000 eh?
Mm.
Ah, kumbe vina bei eh?
Kawaida tu.
Bei imechangamka kweli. Ningekuwa na hela ningevichukua vyote hivi. Lakini sasa mama sikiliza. Hebu virudishe hivi. Nenda kaangalie hela kwanza nyumbani. Maana nimekuja kuulizia bei tu mamangu.
Ah. Ah, utakuja kulipia eh?
Nitakuja kulipia mamangu.
Basi mzee, samahani kidogo, subiri kidogo nataka nikuulize.
Unataka kuniuliza kitu? Au usijali.
Eh.
Unataka kuniuliza hata huko huko.
Ah, sawa. Hamna hata mimi nitoka, unajua mzee bwana, labda nikufuate mzee wangu.
Jambo gani tena?
Kidogo. Au si unajua mtu mkubwa wewe, mimi kijana na mengi ya kuongea na wewe babangu.
Ndio.
Eh. Umesema unataka kwenda kuchukua hela.
Ndio vile vitu vile nilivyokuelekeza.
Ili
Kwa sababu bahati mbaya sija na hela. Nimekuja kuulizia bei tu. Ndio umeniambia 5,000 na ngapi vile?
5,000 tu kamili.
Basi ndo naenda kwanza nyumbani kaangalie maisha. Mwanangu nikipata hela nakuja kununua.
Ah, kweli mzee. Hivi wewe mzee kumbe ni mwizi eh? Ah?
Mwizi?
Eh.
Mwizi nimekuibia nini?
Mimi nakuona we mtu mzima, labda umekuja hapa utakuona akili zako timamu, unaonea huruma mimi binti damu changa nitafutia hela. Nini hivi? Nini hiki nini?
Sasa kwa nini?
Ah, hiki nini?
Kama ulikuwa unaniona kumbe.
Nini hivi we mzee? Nini hivi? Kuna mwenzako kaja hapa na marasta kaniibia ameondoka.
Basi basi basi.
Na wewe mwizi, na wewe kumbe umekuja kunibia.
Usingoje. Usiniitie mwizi, ukiniitia mwizi nitachoma moto mama. Nisamehe bure, mimi nina familia nyumbani, usinifanyie hivyo mama, samahani. Ni kosa la kwanza haliwezi kumfanya mtu mpaka achomwe moto. Nisamehe bure tu.
Ah, unataka nikusamee. Na yule mwingine kuja kuniibia mwenye marasta mweupe.
Kuna mtu mwana malaza kama namjua huyo. Ana laza eh?
Ndiyo, ana rasta mweupe mbaba hivi amekuja hapa ameniibia.
Ana sura ya mama.
Ndiyo.
Huyo kama namjua huyo, kakuibia huyo.
Kwa hiyo kumbe kama unamjua yeye ameiba amekuja kukutuma na wewe uje uibe. Na kupeleka polisi.
Kweli kama.
Na kupeleka polisi.
We.
Au nikutie mwizi? Jamani, nikutie mwizi.
Usifanye hivyo jamani, mimi kama na familia usinifanyie hivyo. Eh mama.
Sasa kama unataka nikusamee na umeshasema yule unamjua, hivi vitu navichukua na wewe nikusamee, namtaka yule. Vitu vyangu vyote virudi hapa. Namtaka nimkamate yule na kuacha wewe.
Yule mwenye milasi.
Huyo aloniibia ndiyo.
Mama, mama, mama usijali. Mimi nitakufanya mipango kila kitu mama yangu, yani umkamate.
Sasa hivi nataka.
Tena namjua hata alipo.
Unapajua alipo?
Eh.
Ah basi namtaka kukamata sasa hivi.
Hebu ongea mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli kabisa ukimpata yule mnanisamee mimi.
Nikimpata yeye, wewe nakusamehe. Kwa sababu wewe utakuwa umeniambia ukweli na vitu vyangu vimerudi. Yeye vitu vyangu havijarudi.
Ndio.
Utaki polisi. Polisi na kuitia kelele za wizi.
Usinifanyie hivyo. Usinipeleke polisi na familia mamangu, utanipoteza. Wewe na utu uzima huu nipeleke polisi, si utaniua?
Aya, nipeleke, namtaka.
Si utakuwa na kesi ya kuua wewe mama. Haya twende. Twende twende. Lakini usinitaje.
Sikutaji, wewe twende.
Kumbe kakuibia eh.
Ameniibia hapa mimi. Twende, twende.
Haya.
Twende sasa.
Naenda kwani bibi?
Nitapiga kelele za wizi.
Naenda, twende basi.
Twende sasa haraka.
Ah, twende.
So nitanguza mimi najua ni wapi.
Haya ndio maisha. Mwanaume nimekwenda mara moja tu faster nimerudi. Sasa jamaa limekwenda mwaka mzima mpaka sasa hivi halijarudi. Na nishamwambia kichelewa mimi naondoka. We mwache.
Si hata na wasiwasi. Yaani utamkamata kiulaini. Yaani utamkamata kama vile nani.
Mimi shida yangu ndio hiyo tu, nimkamate sasa.
Mchungulie hapo. Ndio yeye yule au sio?
Yule yule.
Ndio yoyo.
Yule nimpe yule yule.
Basi basi subiri.
Na vile nimeshinda vitu vyangu vile pale vile.
Basi tena atakustukia, ngoja nimuite. Nimuongopee.
Ukimuita atakuja.
Anakuja, wewe subiri, kaa nyuma yangu. Ah, kwa utanisamea kweli.
Muite bwana nakusamehe.
We vipi?
Njoo.
Ah, we si ulete huyo mali tuchanganye ni tuondoke babu.
Ina mzigo mkubwa, si nimekwambia nahamisha duka zima.
Acha masiara.
Njoo nisaidie, mna mzigo mkubwa, njoo nimehamisha duka zima. Nimeelemewa na mizigo. Njoo fasta.
Bwana wewe umeshakomana kazi baba. Saluti hizo mwanaume nakuja. Ehe. Baba ya.
Unamuona anakimbia, umeona anakimbia.
Wewe ana mbio.
Alafu unamwangalia tu.
Ana mbio yule.
Nisikilize, vile alivyovichukua wewe ndio utakayevilipa vitu vyangu.
Wewe.
Wewe kumbe umemtonya akimbie, si ndio hivyo?
Mimi nimekuletea mpaka hapa, mwizi wako umeshinda kumkamata. Mimi nifanye nini?
Kwa nini usimkamate?
Mimi na mbio, mimi na mbio.
Mwizi atakiwa mkamate mwizi mwenzie. Wewe mwenyewe ni mwizi, umenielewa?
Wewe mama unanionea wewe.
Na kuona kitu gani? Ah, sasa kama huna mbio, wewe ndio nakupeleka polisi sasa. Vitu vya yule utakwenda kulipa wewe.
Usifanye hivyo, mimi nina familia, usifanye hivyo, mimi mtu mzima hapa nilipo, nikitoka polisi nitakufa, nitafariki.
Kumbe unakwambia mtu mzima.
Nisamehe bure tu jamani.
Nikusamee, alafu vitu vyangu napata vipi?
Mungu atakujalia utapata vingine tu.
Sasa na wewe Mungu atakujalia polisi utatoka na kupeleka polisi. Na kupeleka polisi.
Mama una roho mbaya wewe.
Nakwambia huko ndio naenda polisi wewe.
Wewe tunaenda jela.
Polisi. Na kwa yani hii safari.
Wewe mama hujazaa.